Naam, mtazamaji, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na shukurani na maneno ambayo Barnaba ameamua kuyaelekeza moja kwa moja kwake Diamond Platnumz kama shukrani, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba hii ni albamu ya pili ambapo inaonyesha kabisa kwamba katika hii albamu ya Barnaba ambayo ameshaanza kutease kwamba ujio wa albamu hiyo ni kwamba Diamond ameamua kumbless. Umeona bwana, ameamua kumbless collab nyingine, kwa sababu unajua kabisa kwamba kupata collab na Diamond sio jambo dogo, lakini Barnaba inasemekana kwamba ameshawahi kumsupport Diamond tokea zamani katika nyimbo ya Nenda Kamwambie, ni kwamba Barnaba ndo aliandika ile track. Kwa hiyo it means kwamba urafiki wao bwana umetokea way back. So leo baada ya kupromote sana ujio wa albamu yake mpya, Barnaba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa yuko na Diamond, alafu akaandika kwamba bwana, yo my beloved brother Lion Simba Dangote Mastermind, natanguliza asante zangu kwako sana. Binafsi unanijua kwenye kutambua thamani na namna ninavyokuheshimu na naheshimu nafasi yako, nguvu yako. Kipekee kabisa nakosa namna ya kukushukuru, lakini historia fupi nataka kusema. Yapata miaka mitatu sasa tangu kufanya kwetu albamu yetu ya LSD Live Love Sounds Different. Hiyo ni albamu iliyopita ile. Alafu akaendelea hapa Barnaba kusema kwamba kwenye kiwango cha thamani ya hali ya juu ulishirikiana na kunishika mkono, ukanivusha penye daraja zito kibiashara. Kwa kipekee kabisa niseme mafanikio yake yalikuwa makubwa sana. Ninayo furaha kuwatangaza Watanzania kesho mapema asubuhi saa 1 kamili wimbo wangu nikiwa nimeshirikiana tena na role model wangu wa market ya mziki na biashara Diamond Platnumz baada ya miaka mitatu leo usiku saa 6 kuamkia kesho wimbo wangu unaitwa Salama unatoka. Ombi langu kwa Watanzania wote, masikio kwa Mopao featuring Dangote. Akasema kwamba bwana, misingi imezingatiwa, quality, uwekezaji, everything is under control. Bado na kuita executive story inaendelea kesho pale exclusive Wasafi FM. So kesho pia atakuwa katika interview hapa. Barnaba amewanotify pia mashabiki zake, lakini pia ametoa shukrani zake za dhati kwa Diamond Platnumz. Nadhani unakumbuka kwamba albamu iliyopita ile ya LSD Love Sounds Different ambayo Diamond alitoa mchango mkubwa mpaka kwenye release ya ile album ilirushwa live kupitia media yake Diamond. Diamond alibless Barnaba kwa ngoma kama mbili, maana ngoma ya kwanza alifanya yeye, nyingine akampa Mbosso mule ndani kama sikosei. Lakini pia yote hayo Barnaba ameona thamani na jinsi ambavyo ile album ilivyoenda mbali kwa mauzo. Nadhani ilimuingizia pesa nzuri, lakini ukiachana issue ya pesa alipata mpaka tunzo ambayo Marioo aliililia. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Marioo alishawahi kuliliaga tunzo ya album bora ambayo ilienda kwa Barnaba. Barnaba akasema okay, siwe shida mdogo wangu, njoo uchukue hii tunzo. So ni moja kati ya mafanikio ambayo Barnaba pia aliyapata kupitia album iliyopita ambayo alishirikiana vikubwa sana na Diamond Platnumz. So this time around tena ametoa shukrani zake na huo ndo ujumbe ambao Barnaba ameutuma kwenda kwa Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau, weka nawe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.